Usikose kusubscribe channel yetu.
Jibu ya kwanza, ulizo ya kwanza nasema, oh bwana Mapon. Unasema uko grand leader. Anasema uko grand stabilisateur du taux de change. Basi ile bananitaka docteur du dollar. Anasema huko mtu litiaka M23 kumwisho. Ni vya kweli? Novembre 2013 wale waadui wa M23 walikimbia, walirudia kwenye walitoka. Mnajua wenyewe waliwarudisha FARDC. FARDC ndio iliwarudisha. Ni kusema kama wandugu wapenzi, kama sisi Kongo tunapenda M23 irudie kwenye ilitoka, hatuna besoin ya kuleta maarmée étrangère. FARDC ni watu wenyewe, kama wiko soutenu comme il faut, motivé comme il faut, watatupa wale wadui nje. Na ndio tulifanya. Nilikuwa waziri wa kwanza, nilifika mpaka pale Marunyoni, Machozi, nikasumulia na askari wa FARDC, wakaniambia mashida yao, tukasema tutaipatia masolution, tukapana masolution. FARDC ikatupa wale watu wa M23 nje. Hakuna mambo ya miujiza, hakuna mambo ya miujiza. Wale watu wa M23 ni wazungu, ni watu sawa sisi sawa nyie. Problème iko ni problème ya leadership na problème ya gouvernance. Ndio mwisho wa ndugu wapenzi. Nilikuwa waziri wa kwanza, nilifika pale, walininome premier ministre mwezi wa 4 2012. Mwezi wa 5 2012 nikafika pale, nikasumulia na askari wetu, tufanye nini? Wakaniambia yenyewe walilomba, tukatimiza na wakafanya kazi ya maajabu. Novembre 2013 nilifika pale, wakaniambia Prime Minister, si tulikwambia ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Wakanipatia mahonneur ku colline ya Chanzu, nikasikia mwili inaniingia baridi. Wewe unasikia? Wakongomani wanapasha kujua kama mnapenda population ni respecte, dunia ni respecte, inafaa na nyinyi mjirespecte nyinyi peke. Wewe unasikia? Hakuna mambo ya miujiza, hakuna mambo ya dawa. Dawa kani ya watu wenye iko pale mnayo kwenye wanatoka wanaweza kutupandisha haya. Haiko mambo ya kwenda university ya Kabambi. University kani? Eh? Wewe unasikia? Ndugu yangu Zembe Zembe. Hakuna maji. Hakuna maji. Kama mko mnasikia oh États-Unis, oh tel pays, tel pays, biko na jeshi kabambi. Haiko sema wale wa militaire wao biko na mikono ine, ma mikono tano, mabichwa tatu, mabichwa ine, hakuna. Mbona Zembe Zembe, unasikia? Leadership et bonne gouvernance. Formule ndio ile nilisha kusema mara mingi. Watu wenyewe kupouvoir watuulize, hawapendi kutuuliza, bila kujishukisha. Zembe Zembe, l'humilité.
Prépare la gloire.
Dans la Bible, l'humilité prépare la gloire. Haiko vile ujishukishe, Mungu atakupa lisha. Bwana Zembe Zembe, l'humilité précède la gloire. Hawapendi kujishukisha, kujipandisha mabega, kujipandisha mabega. Mabega jeta itaisha vita. Jibu ya pili, qu'est-ce qu'on peut espérer pour 2028 kama uko candidat président? Wandugu wapenzi, nilikuwa waziri wa kwanza, munaona vile nilifanya. Sasa nikapita president, kitu gani sitafanya? Eh, mama. Sitakuwa maajabu, haiko vile. Nilikuwa waziri wa kwanza, sikukuwa president de la République. Nilifanya déjà vyenyewe. Leo wazungu wanasema ni vya maajabu. Bakongomani wanasema habavionaka. Niliacha taux de change ku 920, leo taux de change iko 3000. Mbona mnasikia?
Uko na jina mzuri sana. Jina iko butamu kuiprononcer. Munivote tu. Kama batu ya pouvoir bange kuwa na yua kama munanipenda, abange niampeshe nikuye hapa kwa mwezi wa 12. Hapo peke banajua kama munanipenda iko vile. Voilà. Mama Fenaranda Kunde, ile dossier ya mtoto wako nitaifikisha kule Assemblée Nationale. Na adresse leta hiyo mama. Ule mtoto mwenye alipitisha miezi kenda kutumbu, na yua kama kuna uchungu. Na yua mama. Dossier yako niko nayo, nitaita. Mimi siko sawa politicien wengine, nitaita. Ulitia nimero yako hapa. Na nitakuita mama. Mwa mnasikia ndugu wapenzi. Njoo kazi ya sie ba député. Kama watu walichagua ni kusema nabeba mamuziko. Haiko vile. Nitafikisha sauti mama. Na nitakuita. Ulizo lingine. Mon cher frère, oh, najitapa. Nilistabiliser taux d'échange, nilibancariser. Kujitapa ni zambi. Est-ce que kuko premier ministre maisha kustabiliser taux d'échange sawa mimi? Wache nijitape. Wakongomani wananipatia jina Docteur Kidolari, nikatale. Mungu mnasikia ba ministre des finances, sie tulikuwa ministre des finances, waziri wa fedha. Tunamaliza miaka 2 banatuita ministre de la rigueur. Si mnajua? Wengine yuko wanamaita ba ministre ba forage. Ba ministre ba lampadaire. Si Mungu mnabayua? Ba ministre ba 30%. Si Mungu mnabayua? Mungu mnapenda banite majina mubaya. Alors. Siwezi kujichafua. Sasa munasema oh, sirete maarete ya Minembwe. Ndugu yangu, ache ninyambie. Bwana Zembezembe, utasumulia na huyu ndugu yetu. Utamwambia sécurité ya mugini haidépende na maarrêté ya kutia hii ni njo ville, hii ni njo village, hii ni njo territoire. Ni vya bongo. Sécurité na dépendre na leadership na gouvernance. Muko na armée ya kawaida, muko na polisi ya kawaida, muko na enseignement ya kawaida, renseignement ya kawaida. Muko nasikia? Watu basi milongofyo, arrêté, oh, vitu gani? Kuko mengine ingine iko même na décret ya kusema ndio vile hii. Mais unaenda unafika kuvile nye hakuna taka njia. Hakuna hata courant, hakuna hata mai. Ndio vile ile. Ndugu yangu. Basi milongofye, basi milongofye. Ingénieur Zembezembe, umwambie yule ndugu yetu, haiko mambo ya maarrêté, haiko mambo ya madécret, iko mambo ya leadership na gouvernance. Mwasikia mama? Basi kwa milongofye hapa. Mamingine ngapi kuna madécret, mabitu gani? Kuko mingine ingine haina hata constitution. Tuko na ma constitution, haiko ta respecté. Kule kwa Assemblée nationale kuko ba député benye biko ba français, ba américain, ba belge. Musha kuona kwa assemblée ingine kuko ba étranger kwa Assemblée nationale. Hein? Mon cher ami, kule kwa Assemblée nationale tuko na ba étranger, ba belge, ba américain, ba français. Hein? Bwana Sembese. Collègue yako anakuambia, oh, collègue, mimi niko belge. Mimi namwambia unafika hapa namna gani? Eh? Mwingine anakuambia niko américain. Eh? Baba yangu. Député national wa Congo iko américain. Eh? Député national wa Congo iko belge. Mwingine iko allemand. Est-ce que maisha ya Kongomani itamuintéresser? Anakuya tu, mnafunga Assemblée nationale, le même jour anakamata billet, anaenda kwao. Sasa mimi niko na baba yangu yuko Congolais na mimi siko Congolais. Mabitu ya Uvira hainiintéresser, mabitu ya Minembwe hainiintéresser. Mko mnasikia? Oh, tu changer constitution. Mta changer constitution ya muappliquer.
Vitu mubakie ku pouvoir. Ndio yenye minaniintéresser. Manje ya Uvira hainiintéresser. Mai ya Uvira hainiintéresser. Courant ya Uvira hainiintéresser. Nikukia tu oh campagne, oh munivote, munichague. Ndugu yangu, waache ile mambo ile. Sasa kama unatafuta kuuliza, uliza mambo ya lazima. Hapana kuya kuuliza mambo ya bongo bongo. Ulizo wa mwisho, dada yetu huyu munyere wa mzuri sana anasema hivi: juu ya nini walichanger hii mambo ya masomo ma septième, ma huitième, ma neuvième? Mloko yangu, mtoto yangu, masomo juu ikuwe nguvu, haiko mambo ya ma septième, ma huitième, ni kufundisha. Kama mafundisho iko ya lazima, mafundisho itazala masomo ya mzuri. Uko unasikia? Akili ya mzuri. Masomo haiko ile manombre machiffres. Masomo ni kukuwa na mwalimu wa akili. Programu ya masomo ya mzuri. Na hapana kutricher saa hii mambo hii ya maélections. Mtu kwenda kwa masomo niko na questionnaire kwa mfuko. Mtu kwenda kuvote na mashine yake ya vote. Hata muko na loi électorale ya mzuri dunia mzima, hamuta produire ba député ba lazima. Mko mnasikia? Vitu ya masomo haiko ile mambo ya mashine.
Question yangu ni hii. Tunajua très bien que dollar haiko yetu. Dollar ni ya ba-Américain. Nous tuko na makuta yetu hapa. Alors pourquoi tunaendelea kuvaloriser dollar? Parce que unasema sana juu ya taux d'échange, pourquoi inapanda? Mais tuko na makuta yetu. Burundi iko na fonctionner na makuta yabo. Donc d'ailleurs kuchanger dollar inakwaka ya tunaitaka marché noir. Pourquoi shie huku tuko na jiobstiner sana ku sema ya madollar au lieu que tuvaloriser makuta ya hapa hapa kwetu? Ndio question yangu.
Merci pour Fujo, tuelewane kidogo. Mimi ni Andre Bia Dunia, niko na préoccupation mbili au tatu, lakini niseme kwanza merci kwa présence yako sénateur. Niko na préoccupation kama nne, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Merci. Première préoccupation ndio hii. Leo uko sénateur, mais jana uko député, mais jana ulikuwa kwa exécutif na kwa assemblée ndio kunapita vitu yote. Eske unaweza kutusaidia kuconfirmer kama mwa hii nchi mko ba minoritaire na ba majoritaire, na ba minoritaire et les majoritaires? Est-ce que unaweza kutusaidia que utaconfirmer kwa Assemblée nationale que le peuple, parce que wewe kwenye uko ni mbali Kinshasa, mais nous qui sommes à Uvira, unaweza kutusaidia confirmer kama le peuple Tutsi est minoritaire ou majoritaire? Najua nini naposer les questions na najua pourquoi naenda. Ya pili, unatuambia walikuwa wanavote 37 députés ba LGD 37, malheureusement bakakupitisha wewe mwenyewe tu. Nitauliza mécanisme gani yenye utamettre en place comme président wa LGD pour que cette fois-là en 2028 basiibe sauti ya candidat ya kwako. Na kwa kumaliza, sénateur, est-ce que le pays exporte aujourd'hui? Ni inatumana taux d'échange haiko stable, ni problème ya exportation au nyingine problème yenye iko lié quelque part? Merci.
Jambo Mheshimiwa Mzee Matata Ponyo. Na pia hapa na ulizo yangu mbili. Jina naitwa Roger Kafula Alfani. Ulizo yangu ya kwanza ni si tuko baraia wa Kongomani.
Tuko nasikia leo tunakuwa na mode ya transmission information ni réseaux sociaux. Leo réseaux sociaux, tutachanger constitution, tutachanger constitution, tutachanger constitution. Si wewe kama baba wa LGD, responsable autorité morale na msemaji wa raia, si leo katuambia tunataka changer constitution, tutajicomporter je? Et quels sont les mécanismes pour changer la constitution? Ça c'est un. De deux, mimi nafurahi pale pembeni yako kuko Muyomba Lisumbisho. C'est DG wangu PS2 na alikuwa ministre wa fonction publique. Ulizo yangu ni mu 2013 mulifanya contrôle ya fonction publique. Maintenant matricule ikatoka mu 2018. Mais leo paiement salarial inakuwa ni par triage. Hein? Mon frère est là. Est-ce que LG2, un, est-ce que vous comme député national, trois, Assemblée nationale, munajua ile shida? Accent.
Merci beaucoup pour la question.
Merci. Mimi naitwa Robert Mayani nikiwa coordinateur national wa cadre de visionnaire de développement RDC. Niko na question moya nitauliza Honorable Matata Ponyo, qui est d'ailleurs un idole pour moi. Wakati ya 2023, honorable alikuwa candidat président de la République, mais à la dernière minute akacoaliser pamoja na partenaire wake Moise Katumbi Chapwe. Nina swali moja: kwa nini honorable Matata Ponyo akuenda en électron libre? Alikuwa na manque de confiance ya Bakongole kama watamchagula, pourtant il est parmi les icônes de la République. Est-ce qu'en 2028, ça sera pareil? Ma recommandation inakuya après ma question. Wakati ulicréer LGD Uvira, honorable Matata Ponyo, Uvira est le bastion de la révolution. Na hakuna révolution itaka réussir nchi ya Kongo kama ikupita Uvira. Au wa vijana wa huko Uvira. Wakati ulicréer LGD, kuna vijana ambao ulituma nje ya nchi pour les former juu ya leadership na bonne gouvernance. Est-ce que mpaka kufika 2028 hauwezi tukakamatia même 20 jeunes ba Uvira pour les former au sens ya leadership na bonne gouvernance ambao watakuwa mu ceinture yako? Asante.
Mlikuwa mnapenda mjue sisi tulitumika waziri wa kwanza, tukali ilikuwa inatoka Kalemie inaingia Uvira, ndio tulitengeneza njia. Si mnajua mkali ilikuwa inatoka Kindu inaingia Uvira inaenda Bukavu. Eske ile mtu atakosa kujisifu? Eske njia leo ingali? Alors, bwana engineer Zembezembe, mwambiake rafiki yetu akuwe naitika mavitu vingine yenyewe iko mavérité kuitikaka vile vile. Voilà. Mama Shukrani Etienne anauliza: pourquoi privilégier le dollar? C'est une étudiante. Madame, mademoiselle, c'est une excellente question. Unajua umesoma mambo ya dola. Mie siwezi kujitantamua, lakini unajua je suis professeur d'économie, nafundisha économie ku université. Avec toute humilité naweza kukwambia wakati nilikuwa premier ministre, wakati tulistabiliser taux d'échange ya Congo, Wakongomani walilomba wanasema murudishe franc congolais, hatuna tena besoin ya dollar. Ça je peux vous le dire. Franc congolais ilikuwa utilisé Zambie na Angola comme réserve d'échange. Wewe unasikia? Waangolais na Wazambia walikuwa wanautiliser franc congolais. Mais sikuwa président de la République. Mko mnasikia?
Pourquoi niko naambia munichague président juu vitu ibadilike, turudishe franc congolais comme monnaie, parce que c'est un instrument de souveraineté nationale. Iko instrument ya souveraineté. Wewe Congolais utajipenda na uko unautiliser dollar. Est-ce que unaonyesha upendo? Mademoiselle, vous avez totalement raison. Mais la raison principale ya kusema mkongomani apende franga yake, il faut ile kanga franga yake ikuwe stable. Iko vile. Pendant 7 ans, taux de change ilibakia stable. Moi-même ici, nilikuwa nafanya épargne yangu en franc congolais. Est-ce que unaona kama wakongomani wengine walienda kuambia wa PDG, ba Indien, ba Européen, wanasema hatupende tena mtulipe kwa dollar, mtulipe kwa franc congolais? Si mnajua. Les fonctionnaires de l'État ont refusé de mtulipe kwa franc congolais. Mademoiselle, c'est un problème de la stabilité du franc. Tant que le franc ne sera stable, les Congolais n'auront pas confiance en cette monnaie. Na hata itika ile monnaie ikuwe utilisée. Monsieur André, asema ulikuwa sénateur, leo unakuwa député na ulikuwaka premier ministre. Minorité majorité inaikalaka. Sasa peuple congolais iko minoritaire ou bien iko majoritaire? Si mnajua jibu. Ba Congolais iko majoritaire, iko vile. Lakini ba Congolais iko wanachagua ba politicien wenye iko minoritaire. Ha? Haiko ile nasema.
Acha turudie swali yake. Nasikia.
Ulize na wewe, unaona? Kwa mjanja. Mais wanasema hivi, ukweli ni ukweli, haiko vile. Kama wanasema ufasirie, usiongeze chumvi na pilipili. Eh? Mimi sikusikia mtu anasema eske Batusi biko wa minorité, biko wa majorité. No, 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 no. Kama ndio ilikuwa ulizo, laissez-moi vous dire ceci, wa ndugu wapenzi. Mimi niko Mkongomani, nawapenda sana. Ni wache watu wasinyilongofye, wanasema maendeleo ya Kongo ni juu ya mtu fulani, tribu fulani, tribu fulani. Napenda niambie na roho na mapendo yote, watu wenyewe wameshinda maendeleo ya Kongo wanaanza kusema oh, kama Kongo haiendelee juu kwa Wakongomani wenyewe, baba yake haiko Congolais, mama yake ndio Congolais. Vous avez des présidents aux États-Unis. Leo kuko Madame Harris, candidat président aux États-Unis. Mama yake iko Indien, baba yake iko mtu mwenye wasema. Wewe unasikia? Je ne dis pas, tusikilizane vizuri. Siseme leo kupatia soutien yangu kwa tel ou tel juu ya problème ya tribu. Mais niko napenda kuniambia kama développement ya Congo haidépendre na maquestion ya kidogo kidogo. Mbona unasikia? Kongomani uko président de la République, de père ou de mère, inafaa uendeleshe Kongo mbele. Mbona unasikia? Haiko question ya minorité na question ya majorité. Iko question ya kuappliquer volonté ya peuple congolais. Congolais anapenda manjia ijengewe, manjia haijengewe. Congolais anapenda masomo ijengewe, masomo haijengewe. Congolais anapenda taux de change ikuwe stable, taux de change haiko stable. Congolais anapenda vitu visipande bei, vitu viko vinapanda bei kila siku. Kama unasikia? Voilà les vraies questions du développement. Donc inafaa Bwana André tukuwe tunapoze maulizo ya lazima. Unasikia? Ulizo ya pili wanasema tulikuwa na 37 députés. LGD ilikuwa na 37 députés.
Mungu anasikia. Mi peke tu nikabakia député élu. Mi peke tu nikabakia député élu. Sasa ku 2028 namuna kani wanaweza kunichagua na kukuwa sûr kama wadéputé wote wenyewe iko élu wa LGD wote watakuwa confirmé. Inadépendre na sie wenye tuko hapa, watoto wa Uvira, watoto wa Sud Kivu, kama tunapenda wabunge wenye tutachagua wakuwe confirmé, inafaa tuoneshe détermination yetu yote. Huko mnasikia? Kama tunakuwa macho wazi, tunafanya surveillance kuma bureau de vote, kama hatufate mambo ya mabikwembe, mambo ya masabuni, mambo ya mavitu ya kidogo kidogo ya pembeni juu, kama tunaenda kwa machaguzi tuko tunafuata watu wenyewe wanatulongofya longofya na matricot na mavitu kwa kidogo kidogo, kesho tunaenda kurudia juu ya kusema oh, tabu inakuya, tabu inakuya. Mimi siwezi kuvilongofya. Kama wakaaji wa Sud Kivu, wa Uvira wanapenda wabunge wenyewe wanachagua wapite, mie watoto wa Kindu walisema mukamutosha Mapon tutamanifester. Pouvoir ilishinda, baliniconfirmer, haiko vile. Donc inafaa tujidécider en 2028 kama tunapenda watu wenye wanachagua pouvoir iwaproclamer na pouvoir itawaproclamer. Mnasikia? Vigilance électorale. Ingénieur Zembezembe, wako na matermes ya nguvu. Voilà. Eske mi naweza kuformer batu ku leadership, watoto wa Uvira, watoto wa Fizi, wa Baraka, naweza kuwaformer ku leadership? Ndiyo. Mimi niko spécialiste en leadership, najulikana dunia mzima. Niliformer ma gouvernement, président de la République iko en fonction na premier ministre na waministre wote wananiita mie Congolais, naenda à l'étranger na formé en leadership. Njo secret ya développement ni leadership. Niliformer hapa tu Kongo, hapa tu banitaki, mais nje banitaka. Mungu unasikia? Eh bwana, niko tayari kuformer watoto wa Sud Kivu, watoto wa Uvira ku domaine ya leadership. Mujiorganiser, mukanita nitakuya. Asante. Na wamama nao, na wamama niko prêt, mukanita nitakuya. Mais mubambie wale watu wa pouvoir wale baitike niingie. Mimi nalenga kazi kama ya kidogo, haiko vile. Siko sasa nilikuwa waziri wa kwanza. Na natia Kongo Rwezi. Nauza maavion hii ine. Balikuwa kwa opposition. Oh, Mapon anauza maavion d'occasion. Mimi nasema sawa, kila kuku anakulaka sawa na mdomo wake. Nyinyi wenyewe mko na midomo ya mikubwa mikubwa, tunachunga musa mtaingia ku pouvoir, mtauza maavion ya mupya. Si mlisikia kama discours. Tutauza maavion ya mupya, maavion 10, maavion 6, maavion 5. Hapana kucheka ndugu yangu. Depuis niko pouvoir, mlishakuona avion ya mupya baliuza? Haya. Ile avion ine yote tuliacha, yote iko ku garage. Bakongomani hapana tena hata avion hii moja. Congo Airways haiko tena avion hii moja. Sasa ndugu yangu, nyie wanasema tunajitapa ku manjia ya goudron wa kidogo. Basi au walete njia ya goudron ya mrefu président de la République. Non. Kwa ndugu wapenzi, mnajua niko na compétence. Kama kuko wakongomani wawili watatu wenyewe wanaweza kuexercer à la grande satisfaction de la population congolaise fonction président, je suis parmi ces gens, n'est-ce pas maman? Même nje ya mgini banayua. Bazungu banasemaka namna kani wakongomani hawakuchague comme président de la République. Una remplir ma critères yote. Combien de présidents de la République me cherchent, ndugu Jusqu'aujourd'hui. Bengine biko napenda mimi kunipatia nationalité. Ukuye kutupatia nationalité. Uikale hapa. Hao Wakongomani hawayue valeur yako. Mais nilisema hivi en 2023 pour permettre tuvaincre ule candidat mwenye alikuwa pale mwenye anashinda kazi, tupate Kongomani mwenye anaweza kufanya kazi, inafaa opposition ijiunir. Haiko vile, ndio ilikuwa stratégie, watu wote walikuwa vile. Mimi na kama nilikuwa compétent, tunakutana Wakongomani, ah, mie siwezi kujiachilia, mimi nitakuwa tu candidat, wewe mwingine, mimi nitakuwa tu candidat, wewe mimi nitakuwa tu candidat. Mie sikuwa natafuta kukuwa candidat président juu ya kukuwa président. Objectif yangu ilikuwa kukuwa mabadiliko, juu Wakongomani nao wapate président wenyewe watajipigia kifua. Wakongomani hawajipigia kifua leo, hatuwezi kusema uongo. Na ndio maana nilisema kwa gisi watu wote wanasema watakuwa wakandida, mimi bwana Mapon, bwana Matata Ponyo Mapon, parce que sipende kuwa président juu ya franga, sipende kuwa président juu ya kusema mahonneur. Mahonneur nishapata, niko na conseil ya président, nitatafuta tena nini? Nikasema bon, nijirudishe nyuma. Biblia inasema unaweza kujirudisha nyuma, l'humilité précède la gloire. Nikajirudisha nyuma, nikasema bon, ndugu moya apite mbele, nitamsoutenir. Haikuwezekana. Mais en 2028 niko candidat président, unichague. 2028 niko candidat président. Mvula ikanyesha, haikunyesha, niko candidat président. Na nawaambia wandugu wapenzi, haitalomba miaka 10 na hii Kongo itabadilika. Haitalomba miaka 10, haitalomba miaka 10. Miaka 5 mutaona changement inaanza kuonekana. Miaka 10 mutaona machangement inafanyika. Na mimi sitakuwa mambo ya kuchanger constitution. Miaka 5 namaliza, nafanya candidature yangu en toute transparence. Mkanichagua nabakia, hamkunichagua natoka naenda. Kwa mnasikia? Mambo ya kuchanger constitution sitaifanya. Mtu akuzalikaka juu ya kukuwa président tu. Leo siko candidat président. Hamunipokee? Si mnanipokea? Siko mtu. Niko mtu na naishi vizuri. Ba président ndio wananiita nje ya nchi, naenda nawafundisha, narudia. Unasikia? Asante. Pombe. Mungu unasikia? Mama yangu hakwenda kwa masomo, lakini mama yangu alibeba mtoto miezi 9 anakuwa premier ministre, anakuwa professeur d'économie. Uko unasikia? Hayo hii. Le seul candidat mwenye aliandika kitabu, na hii kitabu nampatia ingénieur Zembe Zembe. Wana Zembe Zembe kitabu hii. Voilà. Asante.
LGD, LGD.
Iko wapi? Iko wapi yule étudiant? Alishakimbia. Mumpatie yule étudiant hii kitabu. Asome na atapana maréponse ya dolari 300. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu.